Hatumtaki mwenyekiti, hatumtaki mwenyekiti, hatumtaki nani?
Nani? Twende.
Mwenyekiti,
Hatumtaki.
Nani?
Mwenyekiti.
Hatumtaki nani?
Mwenyekiti.
Hatumtaki nani?
Mwenyekiti. Hatumtaki. Mwenyekiti. Hatumtaki. Nani?
Mwenyekiti.
Hatumtaki. Nani?
Mwenyekiti. Hatumtaki.
Nani?
Mwenyekiti. Hatumtaki. Mwenyekiti.
Hatumtaki.
Mwenyekiti.
Nani?
Hatumtaki. Mwenyekiti. Hatumtaki. Mwenyekiti.
Nani?
Hatumtaki. Nani? Mwenyekiti. Nani? Hatumtaki. Nani? Mwenyekiti. Hatumtaki.
Nani?
Mwenyekiti. Hatumtaki.
Nani?
Mwenyekiti. Hatumtaki. Nani? Mwenyekiti. Twende. Hatumtaki.
Nani?
Mwenyekiti. Hatumtaki. Nani? Mwenyekiti. Tena. Hatumtaki. Nani? Mwenyekiti. Nani? Hatumtaki. Tena.
Mwenyekiti.
Twende.
Hatumtaki.
Nani?
Mwenyekiti.
Twende.
Hatumtaki.
Nani?
Mwenyekiti.
Tuleni, tuleni wapeke tu. Nikisema mwenyekiti mnasema ni gaidi. Mwenyekiti.
Ni gaidi.
Mwenyekiti.
Ni gaidi.
Nikisema mwenyekiti mnasema anamiliki silaha. Mwenyekiti.
Anamiliki silaha.
Mwenyekiti.
Anamiliki silaha.
Nikisema mwenyekiti mnasema hatufai. Mwenyekiti.
Hatufai.
Mwenyekiti.
Hatufai.
Nyanyua bango lako juu. Nikisema mwenyekiti unasema anakula haramu. Mwenyekiti.
Anakula haramu.
Mwenyekiti.
Anakula haramu.
Hatumtaki.
Mwenyekiti. Nani?
Hatumtaki. Mwenyekiti.
Nani?
Hatumtaki. Mwenyekiti.
Nani?
Hatumtaki.
Nani?
Mwenyekiti. Oye. Hatumtaki. Nani?
Mwenyekiti.
Twende. Hatumtaki. Nani?
Mwenyekiti.
Twende.
Hatumtaki.
Nani?
Mwenyekiti.
Tena.
Hatumtaki.
Nani?
Mwenyekiti.
Twende.
Hatumtaki.
Hebu kidogo. Hebu kidogo kidogo. Jamani, hamjambo?
Hatutaki, hatutaki, hatutaki.
Wewe ni gaidi.
Kuna shida gani?
Wewe kama hujui eh?
Wewe ni gaidi.
Haujui si ndio?
Kuna shida gani?
Hivi wewe kweli mwenyekiti tumekupa idhini ya hapa. Unataka kumuua mtu kwa kutumia silaha kali? Kweli? Ha?
Hatumtaki. Nani?
Ngoja Tulia, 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 tulia.
Mwenyekiti. Wewe umemtishia huyu.
Hamna shida, hamna shida, mimi nitaondoka. Lakini nikuulize swali. Hayo maelezo unayoyasema una hakika nayo?
Na hakika kwa sababu huyu mimi rafiki yangu huyu.
Na siwezi kumdanganya.
Hawezi kunidanganya mimi.
Ulitaka kunimwaga ubongo.
Kwa hiyo nyewe watu wazima mkaamua kukusanya watoto wa kijiji mwalete hapa.
Tunatetea haki.
Hiyo
Hatumtaki. Nani? Mwenyekiti. Hatumtaki. Nani?
Subiri, subiri, subiri. Wewe hiyo silaha unaijua?
Si jana unataka kunikuna. Wewe jana usiku kutaka kunimwaga ubongo.
Yaani
Ngoja niilete silaha yenyewe.
Ah, umeona sasa? Yaani kwa sababu kaona watu wengi, wewe usiogope hapa. Hawezi kumwaga.
Anaenda kule
Ah! Huyu hawezi kumwaga ubongo. Wapi tupo wengi hapa? Kwa hiyo
Kama vipi atuue wote.
Watoto.
Toka utuue wote.
Watoto.
Kabisa.
Sogeni pembeni maana hapa mnaweza mkarukiwa na damu. Sisi tumeshajitoa.
Tumejitoa mwanga.
Sogeni. Wewe tuue hapa hapa nje.
Nyie bakini, nyie tasaidia.
Nyie bakini.
Nyie bakini hapa.
Tuone.
Tumwage bongo watu wote.
Ni hii hapa.
Nenda kati hiyo silaha.
Ni hii hapa.
Jana nataka kutoa bongo na hii.
Hebu shika silaha yenyewe hiyo mnaosema.
Ndo hii.
Haya, nitoe ubongo sasa.
Jana mwenyekiti alitaka kunishambulia, ni shambulio la gaidi alitaka kunifanyia na hii silaha.
Ndo hii silaha yenyewe ndo hii.
Ndio maana nimewaleta hapa. Huyu mwenyekiti ni jambazi. Nimalize sasa.
Ndio hii mnaniandika mimi gaidi?
Nimalize.
Kwa nini tunachafuana majina? Hii ni silaha kwa uelewa wako.
Jamani, si kitu cha mwamvuli hichi. Ndio hii silaha yenyewe ukaficha. Katuletee silaha yenyewe tunayohitaji, si ndio?
Muulize ndo silaha yenyewe.
Ilikuwa ni nyeupe.
Ilikuwa ni nyeupe. Kaleta hiyo nyeupe.
Ndio hii sio?
Ndio yenyewe.
Ndio hii.
Ndio hii.
Nyie watoto, hiki ni kitu gani?
Kitu cha mwamvuli.
Kitu gani hichi?
Kitu cha mwamvuli.
Eh?
Sasa rafiki yangu, umekuja pale mishipa imekusimama, mwenyekiti anataka kuniua, mwenyekiti ananiandama, sijui mwenyekiti nini. Mimi nikashikwa na jazba, yaani kuna kitu kilimekuja pale kafanya kwa nini mwenyekiti huyu mwenyekiti auwe raia wa hapa hapa?
Sasa na wewe ni bendera fuata upepo. Ukatoka huko na midevu midevu yako, umebeba bango, mzee mzima, umemwacha mke wako ndani na watoto, kuja kushabikia mambo ya kijinga.
Umeamua kunidhalilisha.
Subiri, wewe upo upande wa mwenyekiti au upo upande wangu?
Mnaliandaa taifa la namna gani? Taifa la namna gani?
Mimi niko upande wa bastola kwa sababu wewe umesema unataka kuuliwa.
Alitaka kunimwaga ubongo jana usiku.
Ndio hii.
Si ndio alitoa.
Unamsikiliza huyu mshamba huyu. Unamsikiliza huyu mshamba, hujamjua hapa kijijini ni mtu wa namna gani?
Huyu
Eti mnaharibu watoto, mnaandaa taifa la namna gani? Haya watoto, kwenda nyumbani. Nenda mkanyonye. Toka hapa na makaratasi yenu. Na safari nyingine nione hiyo tabia.
Umenidhalilisha bwana. Mimi nimekuja pale nikajua basi labda huyu bwana anataka kuuliwa.
Wacha kele, wacha kele.
Hichi.
Wewe sio unaniambia tufanye maandamano.
Haya, mkagombane huko.
Nani alimwambia ale tulete watu?
Toka mkagombane huko.
Subiri mwenyekiti kidogo. Wewe si ulisema unaenda kuleta watoto.
Ngoja nikuonyeshe ugaidi sasa.
Sawa, lakini mimi si nikajua bastola.
Sasa kwani ameleta kitu gani hapa?
Hiki sikilio cha mwamvuli jamani, hichi umeona hichi?
Kama ni kidude cha, kwa nini usiniambia na kidude cha mwamvuli?
Sasa mimi nikiona.
Sasa na mimi nilijua ni bastola.
Haya, shika kawindengedere, chukua. Kwenda kawindengedere huko bastola. Nenda.
Usinisukume.
Ah, twende bwana.
Ondoka hapa.
Ndio maana unapumu. Usinisukume. Twende.
Takunyanyua.
Bye mwenyekiti. Yaani wewe umenifedhehesha kweli.
Wacha ujinga na wewe.
Hatumtaki mwenyekiti.
Umeleta maandamano mwenyewe.
Mna mambo ya kijinga sana.
Umeleta maandamano.
Imekuwa aibu kwa majirani akipita vicheko. Imekuwa aibu kwa ndugu zako manyanyaso. Samboguma, jitume Samboguma, fanya kazi,
Wewe mjamzito. Tafuna udongo wako usifiche. Tafuna udongo. Sundako safu ndio ujenzi. Tafuna. Tafuna, kula vizuri. Kula vizuri udongo wote na ukienda kwenye nyumba za watu bandua bandua ule vizuri ili usae fundi ujenzi aliyekamilika. Mtoto mnafiki utafikiri nini?
Hivi mwanaume anajielewa kweli?
Nikuuliza mwanamke unajielewa. Una
Unakula huku unatembea, unajua mke wako atakula nini kweli?
huo udongo ulikuwa unatafuna kumelala.
Haikuhusu.
Wewe na kuhusu nini na jagi langu?
Hivi mwanaume mzima unatembea na jagi barabarani unakunywa sijui ndo uji sijui ni mbege hii Mungu Baba. Mke wako amekula nini macho?
Unasikiliza kitu gani hapo?
Eh, haikuhusu. Ni ngoma kama ngoma zingine.
Mnatafutiaga tu watu kesi. Hivi wewe mwanamke nikikutandika hapa ndio nipelekwe nikafungwa nimeua mjamzito.
Subutu, subutu.
Hmm?
Eh, ndo subutu.
Wacha kuniwekea mkono utafikiri jagi. Konjoa mkono wewe pumbafu wewe. Hiyo nyimbo umetoa wapi?
Una mamlaka gani kunishika? Hii nyimbo nimedownload, nimeweka MB zangu, nimedownload, ninasikiliza kwa raha zangu.
Wacha nicheke mimi.
Lioni. Hivi mwacha mke wako hata kweli bila matumizi kweli?
MB kwenye simu.
Ah, simu za teknolojia hii. Smart kitochi.
Nikwambie kitu. Sio na mume wako.
Nayo.
Sasa fuatilia maisha yenu. Nikikutana na wewe tena unasikiliza kitu ambacho kinanihusu mimi. Unaona upini hapo puani. Na ichomoa na kuchoma kwenye macho.
Una ujeuri. Una jeuri hiyo? Ha?
Usinitafutie kesi, potea.
Tunaondoka zangu.
Ondoka bwana.
Kia vizuri sana.
jitume Samboguma,
Wape tena.
fanya kazi leo ale
Mtu mwenye flat screen hamna chochote eti tena. Mapigo ya pasi unanionyesha nini sasa? Keto flat screen hata hujabarikiwa chochote.
Samboguma, fanya kazi Samboguma,
Tembea na makofia utafikiri neti. Kwenda.
watoto waende shule
Maana nyimbo tayari imeshatembea.
Samboguma, jitume Samboguma.
Ona balaa nani? Huyu mtu wangapi? Sasa hivi ni mwendo fulani fulani tu. Tembea na moyo yangu mfukoni. Kama haya. Tandika mtu la mbali hata sijitokesi. Ukisikia yala! Piga la mgongo. Mpaka waje washtuke ni mimi. Dunia imemaliza. Tolea wewe. Ile kubwa sana. Tafuta vimao vidogo vidogo, yani ukirusha mbali kama unatungua kandege. Tena wewe wenye mimba. Kipiga tumbo. Katoto kanapokea kule nako kata. Toto anatoka. Anapiga danadana. Tandika mama yake jiwe la mgongo.
Akitembea utafikiri ona mna mawe hapa. Haya masuri ya kupukutika ndo masuri. Kwa mwenyekiti, nikaona pamoja na kwamba ni usiku, wacha nisilale, nije mkuku mkuku uweze kunisikiliza ile swala langu. Kwa kweli vijana kwenye mtaa wamefanya vitu vya ovyo sana, wanadiriki kama kunitungia nyimbo, wanatunga nyimbo. Kuna vitu vingapi vya kufanya kwenye jamii. Unaweza ukatunga nyimbo za kuhamasisha vijana wakaepuka na magonjwa ya ukimwi, si ndio?
Kweli.
Unaweza ukatunga nyimbo za kuhamasisha vijana wakafanye kazi kwa bidii, si ndio?
Una akili, una akili.
Akili ninazo ule mtano form 4 alibadilisha majibu, lakini si hivyo tu, unaweza ukafanya vitu vingi vya maendeleo na jamii kakupenda, lakini toka mpusi mmoja anaacha kasi zake, alafu anaenda ananiandika nyimbo yangu, anaanza kuniimbisha imbisha huko. Nimekuja kwa mwenyekiti, naomba unisaidie hili swala, na upumbavu mtupu.
Hilo limeisha, Sambuguma. Hilo limeisha. Usio na wasiwasi kabisa. Ule wimbo umekukera sana eh?
Mankera, na kitu ambacho nimekipenda mwenyekiti, unasikiliza watu.
Ndio.
Unajua tukipata viongozi tisa kama wewe, hakika nchi itafika kwenye kilele cha mafanikio na maisha yatakwenda vizuri.
Ndio. Mambo yatakwenda. Ni kweli mambo yatakwenda. Ndio.
Kwa hao malimbukeni hawa kwanza wanaosikiliza ile nyimbo wote ni mambulula. Unasema mwenyekiti, wote ni mambulula tena ficha wendra simu ficha kabisa.
Uko sahihi, uko sahihi. Uko sahihi Sambuguma.
Kwa mwenyekiti nikasema nikipita hapa utajua jinsi gani kuweza kunisaidia.
Hebu tulia kidogo kwanza.
Tua mambulula kabisa.
Hayo mambo hata kiongozi wetu wa nchi alishayasema.
Amekataa, wewe ukamsalisha mtu.
Sikiliza.
We
Sambuguma, Sambuguma, mtunze mke wako. Sambuguma, Sambuguma, mjali.
Haya, turudi kwenye ujinga wako unaokuja kunieleza hapa. Hivi yule mwanamke ulipewa na wazazi au ulimokota mtoni?
Babangu
Unatuaibisha wanaume, unatesa mwanamke wa watu namna ile Sambuguma.
alikuwa kuniambia ogopa sana watu wafupi kama kale kasemtenke kadogo. Yaani ukutana na mtu mfupi kama kale kasemtenke kadogo au kale kakombe kadogo, akili zao zinakuwa nazo sio kubwa. Na nimegundua kwamba mtu anaweza akapewa uongozi, kumbe maskini na Mungu anakusingizia mtu hata ufanani, bora tu ungekaa sako tu labda uchunge ng'ombe.
Wewe
Mbona alikuwa anawazungumzia kwenye huu mtaa wako wengi tu, wako wengi tu.
sasa sikiliza Sambuguma, mimi ni mwenyekiti na huu upumbavu unaofanya kama mwenyekiti, nilipaswa niwe nimesha kuchukulia hatua siku nyingi, nikakustahi kwa kusema kwamba pengine utabadilika, na alishakuja mpaka mwanakijiji hapa akitaka ajichukulie sheria mkononi, akukate hiyo shingo uwe marehemu.
Mwenyekiti, unasikiliza nyimbo za kipuuzi
Yani wewe saizi ungekuwa RIP, rest in peace.
mwenyewe, kama ni matusi ya kwenu mwenyewe.
Sikiliza, nikamzuia.
Wacha kuniongelesha kilugha bwana, zungumza Kiswahili fasaha.
Basi ukawa marehemu, yani kwamba umepunzika motoni. Maana wewe huwezi ukapunzika mahali pazuri. Mateso unaompa ile mama mjamzito, unamzungusha mtaa kwa mtaa kuombaomba.
Wacha kujifanya nabii wewe.
Angalia, mwanaume mzima unawaza kula ovyo ovyo kama nguruwe hapa. Huku nyumbani hujui mkeo amekula nini.
Wacha kufuatilia maisha ya watu mwenyekiti. Fuatilia kero sawa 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 na kijiji wako. Maisha yako binafsi yanakuhusu nini? Wewe si una ndoa. Wewe si una ndoa.
Sambuguma, fuatilia maisha yako mwenyekiti. Na kumwaga ubongo sasa hivi.
Mwenyekiti unanitishia silaha. Shusha silaha. Naomba tu ukitaka tuzungumze vizuri, weka silaha chini.
Na kumwaga ubongo sasa hivi. Unaniletea ushamba wako wa kishumundu hapa mimi. Mwenyekiti, weka silaha chini.
Mimi sitaki shari.
Haya.
Sitaki shari. Na kwanza kupigana mambo ya kisamani. Na mwanaume kweli atumii silaha. Shusha silaha chini mwenyekiti.
Moja.
Noga ya karanga.
Na hesabu ikifika 5.
Noga ya karanga.
2.
Kwani mimi na shida na wewe mwenyekiti?
Leo tarehe ngapi? Leo tarehe ngapi?
Mimi sina shida na wewe mwenyekiti. Wacha kutishia tu. Ili swala ni kubwa.
Leo tarehe ngapi?
La
3. Marehemu mwaka juzi alianza hivi hivi na ilikuwa tarehe kama hizi hizi za leo. 4.
Namwaga ubongo.
Tolea mwenyekiti, tolea.
Namwaga ubongo.
Wanaume wanazungumza mambo yanaisha. Sawa. Shusha silaha chini tuzungumze.
Namwaga ubongo.
Nimekuelewa mwenyekiti. Shusha silaha chini tuzungumze. Majirani! Najasa watu.
Ondoka na kuharibu.
Wacha nife watu wakishuhudia. Majirani!
Ita kama watakuja. Yaani kwako Sambuguma hamna mtu anakuja. Au nikufanye tu kilema.
Tolea moyo mwenyekiti, wacha sinaenda mwenyekiti.
Potea. Potea.
Napotea. Kwanza ndio maana mbele kimo.
Ngedere wewe. Sambusa na nusu. Letea mambo ya kijinga mimi.